Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wa imamil mursalin habibina almustafa sayyidil khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf al-azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'di. Baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluh na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo nimekuja tena kwa mara nyingine kwa ajili ya kuendeleza silsila ya darsa zetu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie darsa hizi ziwe ni darsa zenye kuleta manufaa katika umma huu wa Kiislamu, lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala ajalie darsa hizi ziwe ni zenye kuleta khairi nyingi na faida kubwa sana katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa leo nitakupa faida inayopatikana katika Suratul Kauthar, inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Mmoja katika wanawachuoni anasema man qara'aha alfa marra wa salla ala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam alfa marrat lailatul jumaa wa nama ala taharatahu fa innahu yara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa man allaqaha alayhi kana fi amanin. Anasema mmoja katika wanachuoni, man qara'aha alfa marra, mtu yoyote atakayesoma inna a'tainaka al-kauthar mara 1000 wa salla ala nabiyya sallallahu alaihi wasallam, kisha akamswalia na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Lailatul Juma, usiku wa kuamkia Ijumaa, yani ile Alhamis. Ikifika Alhamis usiku kuamkia Ijumaa, ukaisoma inna a'tainaka al-kauthar mara 1000, kisha ukamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 1000 usiku wa kuamkia Ijumaa, yani Alhamis kuamkia Ijumaa, basi wanama ala taharati, mtu huyo akilala akiwa tohara, ukilala ukiwa na udhu, basi fa innahu yara nabiyya sallallahu alaihi wasallam, hakika mtu huyo atamuona Mtume Muhammad katika usingizi. Na Mtume akasema, waman raani fil manami faqad raani haqqan fa inna shaitan la yatamathalu bih, anasema hakika mtu yote atakayeniona mimi usingizini, jua huyo kaniona kikweli kweli, kwa sababu shetani hawezi kufanana na mimi. Kwa usiku wa Alhamisi kuamkia Ijumaa, ukatia udhu wako vizuri, ukalala ukiwa tohara, kisha ukasoma inna a'tainaka al-kauthar mara 1000 na ukamswalia Mtume Muhammad mara 1000 usiku wa kuamkia Ijumaa, yani ile Alhamis kuamkia Ijumaa, ukafanya hivyo, basi utamuona Mtume Muhammad katika usingizi. Hiyo ni faida ya kwanza. Faida ya pili, waman allaqaha alayhi kana fi amana, mtu yeyote atakayeiandika sura hii kisha akaibeba katika mfuko wake, basi atakuwa na amani katika muda wote atakayotembea katika maisha yake. Fanya hivyo insha Allah, Mwenyezi Mungu atakupa shifau na utamwona Mtume Muhammad katika usingizi, katika ndoto, na Allah subhanahu wa ta'ala atakuonyesha insha Allah. Subhanaka bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.